Wanawali 10 walitoka kwenda harusini kumlaki bwana harusi. Watano kati yao walikuwa ni wapumbavu na watano wenye busara. Lo, ajabu! Na watano wenye busara. Wale wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta. Wale wenye busara walizitwaa taa zao wakatwaa na mafuta. Lo, hakika wakatwaa na mafuta. Hata usiku ule wa manane, vigelegele viliposikika, haya haya, amkeni, bwana harusi yuaja. Washeni taa zenu mkamlaki, bwana harusi yuaja. Bwana harusi yuaja. Taa zetu ni imani, mafuta Roho Mtakatifu. Bwana harusi Yesu ajapo, je, taa yako itawaka? Taa zetu ni imani, mafuta Roho Mtakatifu. Bwana harusi Yesu ajapo, je, taa yako itawaka? Hata usiku ule wa manane, vigelegele viliposikika, haya haya, amkeni, bwana harusi yuaja. Washeni taa zenu mkamlaki, bwana harusi yuaja. Bwana harusi yuaja. Hata usiku ule wa manane, vigelegele viliposikika, haya haya, amkeni, bwana harusi yuaja. Washeni taa zenu mkamlaki, bwana harusi yuaja. Bwana harusi yuaja.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunapoangalia maneno haya tunaomba hekima ya mbinguni iwe nasi. Kila anayesikiliza mpatie uelewa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Baada ya kuona jinsi ambavyo Mungu anatoa maelekezo kwa mwanamume, leo tunaangalia maelekezo ya Mungu kwa mwanamke. Waefeso sura ya 5 fungu la 22 imezoeleka sana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Akina mama wote walioko hapa ambao wapo kwenye ndoa, nyosha mkono niwaone kama wako hapa. Nyosha mkono. Haya, shusha. Mabinti ambao wanasema tunatarajia kuingia kwenye ndoa, nyosha mkono na tuwaone. Nani ajuae, huenda ndio namna ya kupokea baraka yako hivyo. Nyosha mkono tuwaone. Asante. Iko rahisi. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Haya ni kati ya mafungu ambayo baadhi ya watu ambao hawapendi masuala haya wanatamani yaondolewe, hasa katika vuguvugu ambalo linaitwa la kutetea haki za wanawake. Wanatamani baadhi ya mafungu kwenye Biblia yatolewe kwa sababu wanasema kwamba yana mfumo dume. Lakini nawaambia hivi, sio mfumo dume. Na kuna uwezekano huenda kuna mtu fulani ambaye aliyatumia mafungu haya vibaya. Sikiliza hapa. Kutumia mafungu vibaya hakuharamishi Biblia. Biblia itabaki pale pale na ukweli wake, tutafute matumizi sahihi. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii baba yako nyumbani. Kama kumtii nani? Bwana. Hicho ndicho kitu cha kuangalia. Tutaangalia zaidi ya hapo. Angalia Wakolosai 3:18. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kuna vitu vinafanana hapo. Sehemu ya kwanza anasema muwatii waume zenu kama kumtii Bwana. Sehemu nyingine anasema watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Mafungu mawili haya yanaongelea utii yote. Sikia sasa. Ubongo wa mwanamume hauwezi kutofautisha kati ya kupendwa na kutiiwa. Hawezi kutofautisha. Mwanamume anapoona ya kwamba mwanamke hana utiifu, ubongo wake unatafsiri ni kutokupendwa, na anaanza kutetea nguvu na mamlaka yake. Elewa, niliwaambieni ya kwamba tumeumbwa wote ni binadamu, lakini kuna jinsia tofauti. Hata hivyo katika sayansi kuna midahalo mingi ya kwamba hivi kweli ubongo wa mwanamke na wa mwanamume viko tofauti. Wanaendelea kubishana mpaka kesho. Nitakuonyesha baadhi ya tafiti tukizifikia huenda siku hii ya leo. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinatakiwa ni utii. Kumbukeni nimewaambia hivi wakati tunaanza. Mungu anawaambia wanaume, enyi waume wapendeni nani? Alafu wanawake anawaambia enyi wanawake watiini. Kwa nini mwanamume anaambiwa apende? Ni kwa sababu hajui namna ya kupenda mpaka afundishwe na Yesu Kristo. Haleluya. Na huyu mwanamke na ukweli uko hivi, hajui kutii mpaka na yeye afundishwe. Maana mpaka hapa nikauliza, hivi kumtii mwanamume ni vipi? Kila mmoja ataeleza maoni yake, lakini kuna utii ambao Mungu ndio amesema uko tofauti kabisa. Tutauangalia Mungu anasemaje. Kwa hiyo ukielewa, ukitaka ujue, pitisha karatasi. Nilifanya hili zoezi kwenye mikutano ya makambi. Nikapitisha karatasi kwa wanaume wote. Nikamwambia wanaume, hivi niandikieni mwanamume mtiifu yukoje? Wakaandika mambo yao. Na wanawake nao nikawapa karatasi zao, nikamwambia na nyinyi andikeni, hivi mwanamke mtiifu yukoje kwa mume? Walipoleta karatasi, kuna vitu vinafanana na kuna vitu vinatofautiana. Naona kila mmoja anatamani ajue hivi wanawake walisemaje na wanaume walisemaje. Nakupa tu kidogo, alafu tutaviona huko mbele ya safari. Wanaume wote waliandika hivi: mwanamke mbishi sio mtiifu. Wanaume nyoosheni mikono niwaone. Nimewasingizia? Si ndio hivyo jamani?
Na utauliza hivi mbishi yukoje? Kawauliza watakwambia, maana wewe hujui mbishi yukoje. Maana kuna saa ubishi wako unafikiri ni kujitetea. Mwanamume anatakaje? Mama fulani, kesho tunaelekea sehemu fulani. Sikia mwanamke ambaye anahisi kama anaonewa anavyojibu. Hapa kwa kweli haki yangu haipo, hujanishirikisha. Habari ya jioni. Mwanamume akisikia hiyo sentence anasema huyu mama sio mtiifu. Sasa inatakiwa ufanyeje wewe mama? Ni kweli hujashirikishwa. Mama fulani, kesho tunaenda Arusha. Unamwambia sawa baba, ninajiandaa. Hii sentensi ya kwanza. Kama ungelikuwa unaangalia wanaume wote hapa ambao wako hapa, ungewaangalia wamefanya baadhi yao hivi. Hiyo ndio yenyewe hiyo. Sasa unasema mchungaji, mimi sitaki kwenda Arusha kesho. Nafanyaje? Nijibuje? Lazima ujue kucheza na ubongo wa mwanamume, kwa sababu ubongo wake kuna taarifa unapokea tofauti. Kitendo cha kwanza cha kusema kwamba sawa, niko tayari, tutakwenda, umemmaliza. Anajisikia yeye ni mfalme ndani ya utawala wake, yeye ndio simba humo ndani. Na huwa nawaonya watu sana, nawaambia hivi, ukimuona mlinzi, watchman popote pale yuko na uniform zake analinda lindo, usimdharau. Yule ni baba na familia yake. We ni bosi wake, unaingia na kufungulia mlango, lakini kwambie ni baba na kule ana utawala wake na anaheshimika kwao, mpe heshima yake. Haleluya. Baada tu ya kumwambia kwamba ndio niko tayari, tunakwenda, lakini unajua kabisa zoezi ni gumu, huwezi kwenda. Sentensi ifuatayo inafuata sasa. Ninafanya maandalizi kwa bidii ili niweze kufikia target unayohitaji ya safari. Kama ningelipata muda wa ziada, ningeandaa kwa ubora zaidi. Sikia mwanamume, nikupe muda gani? Labda tungefanya kesho kutwa. Basi ngoja nilifikirie hilo. Imetoka. Jamani, ninaanza tu introduction, hatujafika kwenyewe kabisa. Sikiliza sasa. Wanawake ukishafika hapa anakuambia, mbona haya ni magumu. Mithali 14:1. Kila mwanamke aliye na hekima, kila mwanamke aliye na nini? Naongea na watu au na binadamu. Kila mwanamke aliye na nini? Na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Hekima huzaliwi nayo, hekima inatafutwa. Bahati nzuri, takwimu ambayo nilikuwa nasoma hivi karibuni, bahati nzuri zinatuponda sisi wanaume, na uzuri anayefundisha ni mwanamume, kwa hiyo inabidi nami nilimeze hivi hivi kama lilivyo, japo ni chungu. Tafiti inasema hivi, wanawake wanaongoza kwa kutafuta mbinu za kuishi kwenye ndoa zao kuliko wanaume. Na wanasema ni kwa sababu kila zikiitishwa semina za mahusiano ndio wanaojaa. Ila ndume anataka achukuliwe kwamba anajua tu, hata kama hajui. Ila hapa mwanamke umeonywa kwamba inakubidi ujifunze, tafuta hekima, tafuta ufahamu ili ujue hivi sayansi ikoje. Kuna kitu fulani hapa najua kwa baadhi huenda mioyo yao itakwazika, lakini unisamehe kwa sababu nitatoka hapa baadaye, kwa hiyo wala usikwazike sana. Iko hivi, Waafrika tulipoletewa na wakoloni dini, kwa bahati mbaya ukoloni ukachanganya mila zao na Ukristo kwenye kapu hili moja. Kwa hiyo na sisi tukameza hivyo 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 vidonge vyao tukameza mila za kizungu pamoja na Ukristo vikamezwa kwenye matumbo yetu. Kwa hiyo tunapata tatizo la tumbo mpaka leo. Unasema tumbo gani? Tukaondoa vitu vyetu vya Kiafrika ambavyo vilikuwa vinafaa katika ndoa zetu. Mfano, kwa taratibu za Kiafrika, binti hawezi kuolewa mpaka apitie mafunzo maalum kwa wamama. Kweli si kweli? Leo hii hicho kitu mnachokiita mafunzo hayo, kufundwa, wanavyofundishwa huko sio vile vya zamani. Maana alikuwa anachukua muda wa kutosha na wamama wenye uzoefu. Na zama hizo nilikuwa naangalia katika mila za Kiafrika kote, Afrika ya Magharibi, nimeangalia mpaka kwetu, nimechunguza kote. Sio kila mama alikuwa anapewa kumfunda binti. Kwa mzingue. Mfundaji mwenyewe ndoa yake yenyewe imemshinda, ndiye anayekuja kufunda sasa.
Kuna vitu navisikiliza watu wamefundishwa, anaambiwa kwamba mambo yakizidi huku usipate tabu, tengeneza na figa lingine. Ndivyo wanavyofundishwa sasa hivi. Lakini zama hizo walikuwa wanaambiwa baki hapo, tengeneza mambo yako. Mungu atusaidie sana. Mithali 9:13, andika hii. Mithali 9:13. Sikiliza hii ikusaidie we mama. Na hii nakwenda slow kabisa, sina haraka mpaka tufikie pazuri ili tuokoe ndoa zetu. Anasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Hey, sikiliza dada yangu, mama yangu, shemeji yangu, nisikilize hapa ikusaidie. Kwa kuwa wanawake kwa asili wana ile hali ya emotions, hisia. Tutakuja kuiona kesho ninapokuwa naongelea habari ya ubongo ulivyoumbwa na jinsi waya zinavyopita. Kwa sababu wanayo hali ya hisia, wanayo hali ya mhemko, wanaishi kwa hisia, na akisimulia kitu anasimulia kwa hisia. Ndivyo walivyo wao, ni maumbile yao, wameumbwa hivyo ili wawe na huruma kwa watoto. Ndio sababu anaweza kwenda kwenye msiba ambao hata aliyekufa hamjui, lakini analia. Yaani rafiki yake amemwambia nisindikize kwenye msiba wa rafiki yangu. Akasema sawa, nakusindikiza. Kufika hapo akakuta sasa ndio maiti inatolewa pale nje, watu wanalia na vitoto vinalia, na yeye huku anaanza kuvuta kanga yake. Sasa ni mkeo, naona mama fulani unamfanya, sema hapana. Sasa, nini kinakuliza? Anasema watoto wa marehemu. Wale ambao najua Yesu Kristo amewaokoa, kwa hiyo sitakwambia unyooshe mkono maana umeshaokolewa tayari. Lakini kwa wale ambao mlikuwa mnaenda disco, mnaenda club, nenda kaangalie kwenye disco, kwenye club, nani wanaongoza kwa kupiga kelele? Nenda kwenye mpira, ikatokea mna wadada watatu wanne wako hapo, wanaweza wakawazidi hata wanaume 15 wako hapo kwa kelele na kupepea na vitambaa juu. Ni emotions, hisia. Sasa sikia, ukielewa hili, hiki kinachokufundisha kinakusaidia kujidhibiti. Hizi hisia zenu kuna wakati zinaleta madhara kwenu ila hamjui. Na madhara yake ni haya. Unapokuwa na rafiki ambaye nyie mnamuita shosti, na kwa kuwa ana ile lugha ya kike ya maneno matamu ya kuitana dia, mpenzi, lakini wote ni wanawake, unaona ni mtu ambaye anakujali, anakupenda, na hizo hisia zako zinakufanya uanze kupiga kelele. Kelele gani? Kelele za kumsimulia mambo yako, kelele za kumsimulia shida za ndoa yako, mgogoro wa wewe na mume wako, unamsimulia huyu shosti wako unayemuona huyu na mambo jinsi alivyo, na yeye akitoka hapo, kwa kuwa naye ni mwanamke mwenzako, na yeye ana hisia hizo hizo, ana mihemko, ana kelele hizo hizo, anakwenda kumsimulia na mwenzake. Ndivyo usimuone fulani juzi alikuwa analia hapo kapigwa. Anasema yani mnavyoona kanisani, ukiwaona wanavyoshikana mikono kanisani, kumbe wanapewa anabondwa sana tu. Yule naye anamfikishia mwingine, yule naye anamfikishia mwingine, maneno yanasambaa na huwezi kujua katika hao kuna ndugu wa mumeo, na yataenda mwisho anamfikia, na akikumbuka tarehe ni kweli ile ile iliyokupiga. Sasa tuligombana wawili chumbani, ilikuwa kwaje huyu mwingine akajua? Na kwa kuwa wanaume wana uwezo wa kuhimili mihemko, analiweka wapi? Moyoni, linakaa. Kwa unashangaa amebadilika tu, huwezi kuelewa kuna nini kimeendelea. Ni kwa sababu kuna kitu hukujua. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Hajui kitu gani? Hajui kwamba anayemsimulia naye atasimulia. Ninyi ni mashahidi mlioko hapa, mnaonisikiliza kule maeneo yote ni mashahidi. Mmeumizwa na marafiki mliowaamini, mliowasimulia mambo yenu, ndio waliokuja kuwaumiza. Na baadhi yenu alipojua madhaifu yako na anamtaka mume wako, alitumia udhaifu wako kuwa karibu na mume wako na akakuchukulia mume. Ni ujinga wako, usilie, tubu, jirekebishe. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tusaidie ili kupitia maneno haya ndoa zikapokee uponyaji. Kesho ukatusaidie tena kwa maneno mengine ya ndoa, lakini pia neno lako ambalo linafuata baada ya hapa likawe na mguso kwa kila anayesikia. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.